Niwaambieni, na leo nasemea Arusha hapa, wapinzani wa nchi hii tunawadekeza sana. Wapinzani wa nchi hii tunawadekeza sana, na mtoto ukimdekeza atakojoa kwenye kikombe cha kahawa. Nataka niwaambieni, tunawadekeza sana hawa, tunawadekeza. Na sisi vijana hatuwezi kukubali watu hawa waendelee kudekezwa. Madhara ya kudekezwa ni makubwa, watagharimu taifa hili. Mtu yuko tayari kutengeneza uongo ili tu nchi ivurugike, mshikamano uondoke, na watu wanadhani eti hiyo ndio demokrasia. My brothers, unlimited freedom is slavery. Mwambie jirani yako, huu ni upumbavu. Hakuna jina lingine la vitu hivi, ni upumbavu. Na sisi vijana ndio kuzuia upumbavu huu. Halafu mtu anayefanya hivi vitu yote anaenda hotelini na watu tunamuona, na anakula, analala, anaamka asubuhi, kesho anaamka tena, anaenda. Halafu vijana wapo tu hawana madhara eti. Halafu vijana hawa anaingia sokoni, anahemea, toka. Anapanda ndege, unakaa naye kwenye siti, uonyeshe hata vurugu zenye yaani vijana, inawezekanaje? Tunawadekeza sana. Miaka 43 hii tunayoisherehekea leo ndio ilituletea demokrasia inayowalingiza wakina Zitto, wakina Mbowe, ni matunda ya demokrasia hii. CCM tungekuwa hatutaki vyama vingi bungeni, sisi ni majority, tulikuwa na uwezo wa kupeleka hoja ya kufuta vyama vingi na wala hamna wa kutuzuia. Mbona bajeti tunapitisha na hatujawahi kupigwa mawe kwa kupitia bajeti? Ulishasikia bajeti sio wanasemaga hapana, sisi tunasema ndio. Ni lini tuwe kupigwa mawe kusema ndio?
Na kuwavunja miguu, tunaogopa polisi. Kwa nikuombe, kamwambie mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, vijana wa Sandali wanasema wanataka kuchukua hatua mkononi. Kazi anayofanya Mheshimiwa Mwenyekiti Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kubwa, hakuna mtu asiyoijua, hatakiwi kubezwa, anatakiwa kusifiwa. Mimi nikuombe, kamwambie Mheshimiwa Rais, maaskari watuache. Mtu akimbeza rais, sisi tunatakiwa tumpige. Mtu akimbeza rais, sisi tunatakiwa tumburuze. Mtu akimkashifu Mheshimiwa Rais, sisi tunatakiwa tumkatekate. Hayo mambo ya polisi ya nini, watu wache, tufanye kazi za kumsifia rais, kazi ya